Chafu.
Mchafu, wala mwenye tamaa,
Wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
ndiye mwabudu sanamu, Aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Na Mungu.
Si basi inaenda halafu
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo
Kwa sababu ya hayo, hii ndio point, kwa sababu ya hayo
hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Hasira ya Mungu huwajia wana wa Kwa point ni kwamba kuna hasira ya Mungu inawajia wana wa uasi, wale ambao wanavunja sheria za Mungu.
Uasi. Za Mungu.
Za Mungu. Sasa tunataka kujua tukitumia msalabani vile ghadhabu ya Mungu ya haki itakuja hatimaye kuwapata wale ambao watakataa Kristo na amri za Mungu. Ndio nikaweka subheading understanding how soul is destroyed. Understanding how the soul is destroyed. Tuone kama tunaweza ona kitu kinaitwa justice na mercy na katika kitendo cha hukumu. Mkumbuke tunaangalia topic yetu kujua jina la Mungu Na sasa tunaangalia katika justice na judgment.
Na Mungu.
Kuna hii statement imeandikwa katika 50 page 120 32, line moja tu. Testimony for the Church, volume 5, page 120 dot 2, line moja inasema hivi: We want to understand how soul is destroyed. We want to understand how soul is destroyed. Ati tunataka kuelewa vile nafsi itaangamizwa. Kwa Mungu anataka tuelewe vile nafsi itafanya nini?
Angamizwa.
Kuangamizwa. Na kuna step kadha wa kadha. Step ya kwanza ni kwamba Mungu anapoona watu wameasi ama alipoona tumeasi, tumeanguka dhambini, alifanyaje? Alituletea zawadi ya utakatifu ambaye ni Yesu. Yesu akatumwa na Baba kama the righteousness, awe our righteousness. Ndio nimesema righteousness is presented, ya kwamba haki Mungu anatuletea the gift of righteousness. Mungu anatupea zawadi ya Yesu ambaye ndani ya Kristo tuna uwezo wa kushika sheria za Mungu Za Mungu.
Za Mungu.
Sasa Mungu, hiyo ndio ya kwanza. Pea zawadi ya utakatifu ambao utakatifu ni Yesu. Na tukumbuke ndani ya Kristo kuna amri za Mungu Za Mungu.
Za Mungu.
Lakini kuna wale wana reject. Sasa step ya pili, hiyo haki inakataliwa. Wengine wanakataa the righteousness. Wakikataa the righteousness ambayo ni uhai, hiyo inamaanisha kwamba wamechagua kifo, wamechagua mauti.
Mauti.
Mnaelewa? Haki ikiletwa wakikataa na haki ni uhai, basi ni kitu gani wamechagua?
Mauti.
Kifo, wamechagua kifo. Wamechagua, wameonyesha madharau, wakachagua kifo. Kwa hivyo kwa uchaguzi wao wakasema, mimi sitaki uhai, nataka Hata kama wasemi kwa midomo yao, kwa vitendo vyao wanaonyesha kwamba mimi sitaki uhai, nataka Kifo.
Kifo. Kifo.
Sasa wakichagua kifo, Mungu anafanyaje? Mungu anaheshimu uamuzi wao Wao.
Wao.
Kwa hiyo ile zawadi alikuwa amewaletea anaiondoa. Unaona sasa, anaondoa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaondolewa kwao. Ndio nikasema when the Holy Spirit is removed, na hiyo inamaanisha kwamba Mungu anawaruhusu wavune, waonyeshe matunda ambayo wamefanya nini? Wamepanda, wamekataa uhaki, wamekataa utakatifu, wamekataa uhai, wamekataa njia pekee ya kuwasaidia kuishi maisha matakatifu. Sasa Mungu anaheshimu uamuzi wao, anaondoa roho wake. Sasa ile mbegu ambayo imepandwa inamea, Na inaenda ikikua na inakuja kuzaa matunda baadaye.
Baadaye.
Na hii tunaweza soma katika kitabu cha Wagalatia chapter 6 verse 6 and 7. Wagalatia chapter 6 verse 6 and 7 inasema Mungu hadhihaki, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Vuna.
Ukipanda katika mwili utavuna kutoka katika mwili uharibifu. Apandaye katika roho atavuna katika roho uzima wa milele.
Milele.
Kwa Mungu anaruhusu sasa tabia ifanye ikuje kuwa fully manifested. Kwa hivyo kama mtu alikuwa mwenye dhambi kiwango fulani, Roho Mtakatifu akiondoka, basi atazidi, ataonyesha matunda ya uasi. Na ndio Revelation chapter 22 verse 11, Ufunuo 22 mstari wa 11 anasema mwenye kudhulumu na azidi Kama mtu alikuwa mtu wa kunyanyasa hapo mbeleni na Roho Mtakatifu ameondolewa, basi nafikiri atanyanyasa mara ngapi?
Kudhulumu. Zaidi.
Kama mtu alikuwa mtu wa mchafu na Roho ameondolewa kabisa kwake, unafikiri atakuja kufanya nini? Si atakuja kuishi maisha machafu kabisa?
Yeah.
Ya, na kama mtu alikuwa mtakatifu, basi atazidi na kufanya utakatifu kabisa. Sasa baada ya matunda kuonekana sasa na wenye dhambi sasa wakafikia kiwango ambacho sasa wamekuwa ripe for destruction. Sasa ndio Mungu analeta his righteous judgment, his righteous judgment ambayo ni destruction. Anamwangamiza huyu, anamwangamiza mwenye dhambi either kwa njia yote ambayo anaweza ona ni haki. Sababu sasa namba 1, huyu amechagua kifo.
Kifo.
Sasa Mungu analeta righteous judgment, lakini baada ya matunda kujidhihiri.
Kujidhihirisha.
Kwa hivyo that's a process. Hiyo ni process. Kwa hivyo katika hii sasa, hii kuna mifano mingi ambayo tunaweza ona, na kuna mambo nataka tusome hapa. Tuangalie mfano wa watu fulani. Tutaanza na mfano ambao sana sana huwa unatumika na Bible wa mtu anaitwa Farao. Farao. Wakati Musa alileta ujumbe wa Mungu kwa Farao, ujumbe wa Mungu unasemaje? Let my people go.
Go.
Unaona hapo rehema katika hiyo. Farao akakataa kuruhusu Waisraeli wafanye nini?
Waende.
Waisraeli walikuwa ni wa Farao ama walikuwa ni wa Mungu?
Kwa Mungu.
Na mbona Farao anakataa na wao? Sasa Mungu akafanya muujiza kupitia kwa Musa, akaangusha nyoka ikawa, yani fimbo ikawa nyoka.
Nyoka.
Hiyo ilikuwa ni mfano mzuri sana wa vile Mungu akaonyesha kupitia kwa Musa kwamba Mungu ndiye anatumia Musa.
Musa.
Lakini Farao akakataa that manifestation. Farao akaweza kuita waganga wafanye miujiza yao, na kwa kweli wakafanya miujiza yao. Kwa sababu moyo wa Farao ukafanya mgumu zaidi zaidi.
Zaidi.
Farao akaendelea akionyeshwa miujiza mingine akikataa, mpaka hatimaye ikabidi Mungu alete hukumu ya Mungu ya mwisho ambayo ilikuwa ni kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa na hatimaye majeshi ya Farao wakaangamia katika bahari ya Shamu.
Wa viumbe na wanadamu. And sea.
Sasa nataka usikie vile Dorothy anaelezea hiyo. Uniambie vile unaona PP 268.1 examples. Lakini kabla tuende kwa PP, ni vizuri tutumie Bible pia. Hii ni verse gani tunaweza kutumia katika Bible? Hii ya Mungu. Sisi tumesoma Wagalatia, lakini kuna hii ingine ambayo ni very important. Hii ni Romans.